Tumekutana na Anko Zumo ambaye pia anafanya vizuri, ni kazi zake. Kwa ni
Roja boy. Sisi mwanangu kama kaa.
Faida.
Shwari kabisa.
Naona unaumiza na watoto wadogo.
Ndugu yangu.
Nakubali. Ndugu zangu hao hawana baya.
Ah. Hayo no Roja.
okay, kwanza ni kitu kikubwa ambacho kimecreatiwa na Steve Nyerere ambacho wanakutana wanatasnia wote hapa na kuwaenzi mastaa ambao washa kufanya makubwa ndani ya Tanzania. Bongo Flava, watu wa filamu, watu wa comedy kama Sharo Millionaire, Majuto, kuna watu wa dance kama kina Banza Stone. Kwako wewe ni star yupi ambaye kipindi amefariki ambaye kidogo ulikuwa naye karibu na ulizunika sana?
Aha. Mimi bwana naweza nikasema labda alifariki juzi juzi hivi. Sikumbuki vizuri kwa kweli. Mimi naona wote mimi nilikuwa shabiki yao kabla sijawa, sababu wengi wengi wamekufa zamani, watu tunafanya mishughuliko mengine. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa shabiki yao kwa kweli. Yeah.
Kwa King Majuto ni kati ya waigizaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana. Kwako wewe ni kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda? Yani mpaka labda alikuinspire ukando mwigizaji, kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda kwa King Majuto?
Na kwa Majuto mimi nimependa kufanya kazi muda mrefu na sanaa kuishi nayo, kwenda nayo na wakati kwa wakati, toka enzi za wazee wenzie mpaka vijana, anakuja kufanya nao kazi. Hicho ndio kikubwa ambacho nitakikumbuka na kinapaswa kifuatwe kwa mfano wa kuigwa. Yeah.
Na kwa Kanumba ni kati ya waigizaji ambao walifanya makubwa sana Tanzania. Kipi ambacho labda ulikuwa unakipenda kwa Kanumba?
Uigizaji wake, upambanaji wake, jinsi anavyofanya mabadiliko katika kazi, hiyo nayo nilikuwa naipenda vile vile, lakini kipindi hicho bado mimi nilikuwa mshabiki, sijaingia kwenye sanaa bado.
Kwa hao waliofariki naweza kusema ni yupi ambaye labda alikuwa anakuvutia zaidi, ambaye alikuwa role model wako, ulikuwa unatamani niwe kama mtu fulani?
Huyo mzee Majuto unamuona hapo. Huyo kutokana na waigizaji mimi.
Ni movie gani ambayo ulikuwa unaipenda zaidi ya Majuto?
Okay. Ni ya zamani sana. Kuna ya zamani sana alikuwa anaimba ile alisingiziwa kitu akafungwa. Jina nimelisahau, ya zamani kweli, nilikuwa mdogo. Ile ilikuwa imenisikitisha sana ile.
Okay. Na pia kuna wasanii wa dance umeona pale na Banza Stone, na siwe ni kidogo tunafuatilia muziki wa dance. Unakumbuka kipi? Tumeona hadi mtoto wake sasa hivi anaimba Bongo Flava kwa Banza Stone, kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvutia zaidi?
Nakumbuka kwa kazi zao, lakini kikubwa nafikiri labda nyimbo zao zinapopigwa nakumbuka maisha ambayo nilikuwa naishi kipindi hicho. Nilikuwa wapi, nilikuwa wapi? Unajua nyimbo za zamani zinakumbusha ulikuwaje, ulikuwaje kwaje. Kwa hiyo nakumbuka na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa wapi wapi, basi hivyo tu.
Tumzungumzia Anko Zumo kwenye filamu ya Jua Kali, unafanya vizuri sana. Yani sana unagombanisha wanawake mle.
Asante sana.
Umeona wako umeoa. Hivi hii series ni asilimia ipi asilimia gani ambayo umeipata katika maisha yako katika hii miaka ya karibuni tangu ulipoingia kwenye series ya Jua Kali?
Asilimia za vipi yani hapo? Hela ama kazi?
Yani mafanikio, na nimaanisha mafanikio kupitia hiyo filamu ambayo inaonyesha katika kituo kikubwa.
Mafanikio yapo kama hivyo kujulikana na pesa ambayo unalipwa kutokana na kazi ambayo unafanya, unaendesha maisha yako. Kwa hiyo mafanikio yapo, alhamdulillah.
Pia uga na kukata, kuna baadhi ya mastaa ambao walikuwa wanafanya mle kazi lakini baadaye wakatoka wakaingizwa watu wengine kama kina Mimi Mars. Uga inakukata kitu kama hicho.
Sasa swali hilo kusema kweli mimi siwezi kulijibu. So mimi nipo, sijaondoka, naendelea kuigiza. Kwa hiyo na mtu akiondoka aniagi mimi kusema kweli. Kwa hiyo siwezi kusema nanikata au nikati, inabidi sasa swali hilo mashabiki sasa ni mnajisikiaje?
Kwa kweli wanaoingia na wanaotoka ni wapi wazuri?
Wanaoingia na wanaotoka, wote wazuri, wote wazuri. Kila mtu na nani yake na
Moment za location uga zipo vipi? Moment zile mkutana mastaa giza hivi na hivi moment. Au ni msanii gani ambaye pia upo naye karibu zaidi?
tunafurahi tu, wote tupo nao karibu, wote tupo pamoja, tupo karibu kama hivi ambavyo unavyoona. Sema kama tutakuwa mbalimbali basi wewe utakuwa kaenda kutafuta maisha huku, kaenda huku, lakini na makutano kama hivi tunakutana, na kwa tujakutana siku nyingi, tunasifiana, kazi nzuri.
Tunashirikiana, tunakopeshana, tunalipana. Hivyo yani.
Nakopeshana kabisa.
Tunakopeshana, tunalipana.
Okay. Na pia tunapomzungumzia Anko Zumo ni kati ya mastaa ambao walianza kujulikana kwenye platform, kwenye Instagram, YouTube. Pesa ambazo unazipata YouTube na Instagram kwako wewe ni pesa ambazo zinakukizi?
Zanikizi ndio maana unaona bado nipo. Zanikizi vizuri tu. Wala hazina shida. Nashukuru. Kama unavyoniona, sio unaona nimepauka, sijapauka, nipo fresh. Ndio hivyo hivyo tena kwa sababu pesa huyo utembei nazo hivi yani. Lakini ukimwona mtu utajua kwamba huyu yupo vizuri.
Mwanao sasa hivi madili yapo vipi kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi?
Jua kali, jua kali eh? Haya, mwanangu bwana.
Yani mtoto wako ni kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana. Yeah. Impact ambayo kesha ionyesha sasa hivi kwenye tasnia hii, inspiration gani ambayo anaitoa kwa watoto ambao pia wanatamani wawe kama yeye?
Bado mpaka kinafikiria aendelea mpaka kishamaliza shule tutajua jinsi ya kufanya ili watoto wenzake atawafundishaje, alikuwa kama wawe wafanyaje ili wawe kama yeye. Yeye sasa hivi yupo jikoni. Yeah.
Okay, shukrani bro.
Asante ndugu yangu.